Yaani huyu anachokitafuta atakipata.
Shoga yangu tumfuatilie.
Chana naye chizi huyo.
Haya, tuachane naye.
ULEDI, mimi ndugu yangu wa muda mrefu sana. Yaani sura yako imepoteza ile nuru ambayo mimi nimeizoea kuiona kwamba rafiki yangu ukija uwaga una nuru fulani hivi. Hebu niambie shida nini? Au ndio kama wahenga walivyosema, yaani bora ukosee kujenga utabomoa kuliko kukosea kuoa. Ndo hayo yanayokukuta wewe. Asilan abadani uchomoki, kimekukuta kitu. Hivi ULEDI, nikuulize swali, yule mwanamke umemwokota wapi?
Abe rafiki yangu, ni historia ndefu sana. Sehemu ambayo nimemkuta Zai kwa mara ya kwanza. Sema tu moyo wangu ulitokea kumpenda. Eti kama ningejua, ningejaribu kuushinda moyo, lakini nimeshachelewa. Zai nilimkuta.
Ehe, wabeba kitu gani cha kuleta vichochoroni pale kote? Na ndio maana kipocho changu nikamwachia shoga yangu, maana hata sikuamini. Mnaonekana mmependeza, kumbe nyinyi ndo majambazi wezi wakubwa. Haya, una shida gani?
Dada, basi taratibu, unaweza kuongea sana hapa ukajaza watu. Mimi nia yangu sio mbaya, na nia njema tu. Yaani nilivyokuona pale kwenye kile kigoma, yaani nimevutiwa sana na wewe, yaani umenichanganya.
Una wazimu? Sema una shilingi ngapi tuondoke. Mambo ya kuelewana nishaachaga kitambo, sio pigo zangu. Si unanielewa baba?
Mimi sijakuita hapa ili nikununue. Tafadhali naomba unielewe. Nimekuelewa. Tutafute muda tuweze kuongea vizuri, na Mungu akibariki, inawezekana tukatengeneza familia.
Yaani nakwambia sema una shilingi ngapi? Unasema kiukweli nimekuelewa. Kwa hiyo tuanze kutongozana. Hebu kwenda huko.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende.
Mama, hivi utamfulia mtu mzima nguo mpaka lini?
Hebu kelele huko wewe. Kwanza hili jukumu la kufua lilikuwa la kwako, mfulie nguo dada yako. Maana yeye ndo anayekufanya wewe uende msalani kutwa mara ngapi? Mara tatu. Alafu unaniambia mimi maneno kama hayo?
Haijalishi, mimi natoka.
Wewe vipi kuvaa nguo zangu?
Hii Dazai.
Hey Dazai, naomba kavua nguo zangu sasa hivi.
Makubwa. Ina maana wewe mwanangu au wanaume unakuvuruga bure tu. Hawakupi chochote mpaka unachukua nguo za dadako unavaa. Ha!
Kwa nguo hizi. Kwa shilingi ngapi?
Hiyo hiyo ambayo wewe umekushinda kununua. Muangalie kwanza wewe, kidemu cha masela.
Bwana nitavua.
Mama, kwa unamwona mwana unavaa nguo zangu hata useme kitu.
Sasa wewe unanieleza maneno kama hayo, mimi najua. Mimi najua kama zile nguo zako na kila siku naona nini mnavaa tu. Ha, wewe vipi bwana?
Haya tuachane nao shoga yangu, maana na leo nanifulia. Mama bwana, mimi nakupendea hapo tu. Sasa sikia nikwambie. Marejesho mumu, mimi sina hela tena.
Ina maana mimi matumizi yangu mabaya, si ndio?
Mama mimi nakuelewa. Unaweza baadaye tena ukaniambia unataka hela. Sielewi hapa nilipo nimechoka. Madili yangu hapa leo yote yamefeli. Hapa nenda kunyosha miguu ipoe kwa zamani inaniwaka moto.
Haya, asante.
Niambie.
Nataka ni story. Sio. Kwa wake. Hey. Wewe kaka, hebu kwanza rudi hapa.
Hebu niache dada, vipi unanijua mimi?
Bora nilivyokuona. Hivi wewe ulizani ukinikimbia sitokuona?
Nipishe.
Eh?
Unanijua mimi?
Eti unanijua. Hebu kwanza simama kwanza. Wewe, yaani hapo uchezi. Kumbe unanijua vizuri eh? Hivi kuona mimi alafu hujanipa hata 100. Uko unanionaje?
Madada amepagawa nini?
Tena kwa mshenzi, ulienda kwa Lulenge, kwa Mpalange na kwa Mama Kibonge. Alafu usinipe langu. Hivyo unanijua vizuri wewe? Yaani hapa leo utanipa hela yangu.
Oh, sema nipishe basi. Acha mambo yako.
Waa!
Toka hapo mbele.
Kumbe wewe kichae. Tena kwa nakutafuta naingia kwenye tena nitakumwaga damu. Yaani kumbe kaka unijui wewe.
Oh, nipishe wewe. Nipishe.
Hey. Leo nitakumwaga damu.
Mambo yako. Jichenge wewe niache wewe vipi wewe?
Hebu wewe.
Wewe. Vipi?
Huyu mtu malaya mimi simjui anipandisha na watu wake ajabu ajabu vipi?
Wewe kichae.
Unanijua mimi? Unanijua mimi?
Sikia niwaambie, sawa? Hii sehemu ya starehe. Haya mambo mnayofanya haitakiwi. Nini shida kwani?
Sikiliza wewe. Huyo alinitumia afu hajanipa hata shilingi 100. Tena alikuwa mshenzi, anaenda michezo yote. Kanikimbia na mrefu 50. Unaingia ugomvi na kuhusu haya. Kwenda huko.
Eh bwana, huyu umemtumia?
Mimi mjomba sikia, huyu malaya simjui afu kanipandisha. Nakuja tu hapa ananikunja kunja, sema tu nimemtumia, si nimemtumia, au kachanganyikiwa udemu.
Sikia nikwambie, kama kweli umemtumia huyu mdada, mpatie pesa yake.
Unanijua mimi malaya? Washa unaga wapi sura hii? Unaga wewe sura hii unaga wapi?
We Karimu, mimi nisikujue wewe.
Mimi karibu wewe nipishe.
Yaani wewe hapa upiti, hapa upiti.
Niache malaya vipi wewe dada wewe? Mjomba sikia kama mambo yako. Kama mambo yako unajua nakuomba ndio
Hebu subiri, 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 subiri basi kwanza. Hebu subiri. Sawa. Kwani unamdai shilingi ngapi?
50,000.
Mimi anidai huyo.
Unayo?
Anidai.
Kuwa mpole basi.
Simjui ni malaya sana nijua mimi.
Sawa, kuwa mpole. Kijana, ukiona hauna pesa, sehemu kama hizi sio za kuja kuja. Tulia tu nyumbani. Hebu angalia hii aibu ambayo unaipata sasa.
Ehe.
Eh? Binti, sikia nikwambie. Hiyo pesa ambayo unamdai huyo nitakupatia mimi. Sawa?
Lete.
Naomba hiyo 50,000 nitakupatia mimi. Tena nitakupatia zaidi ya 50,000. Sawa eh? Sasa hebu mwache kijana aende. Aendelee na shughuli zake. Sawa?
Lete.
Sawa kijana.
Wewe.
Nipishe sina gea lako matenge vipi unanijua mimi?
Hey.
Yashaisha. Hebu njoo.
Sasa niache mambo yangu vipi? Malaya ni.
Meneja. Vijana dogo wadogo wa nini? Mpatie kinywaji.
Naomba sasa.
Vipi sasa umefurahi?
Na soko flight mpaka nione hela. Hapa.
Karibu. Sikia nikwambie binti. Mimi nilikuwa na ombi. Kwa jinsi ulivyo hivi umenivutia sana. Naomba usiku wa leo tuwe pamoja.
Kuwa pamoja sio shida. Sasa leta ujinga kama aloleta ule mwenzako. Tena wewe ndio nitakupasua pa kushona hakuna. Sijui unanielewa?
Nimeshakuahidi nitakupatia pesa zaidi ile ambayo unamdai yule kijana. Umesema unamdai 50,000, si ndio? Mimi nitakupatia zaidi ya hiyo 50,000 mara tatu. Inakuwa shilingi ngapi hiyo?
150,000.
Umekubali tutoke wote? Kunywa basi kinywaji.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
We kaka. We mkaka. We kaka wewe. We kaka. Kaka. Nimeakanyaga. We kaka. We kaka. Leo makubwa. We kaka. Wewe. We kaka. Wewe, hebu amka. Kwani kaka mimi unanichukuliaje?
Umeamka saa ngapi?
Haijalishi. Yaani umekuja na mimi tumelala mpaka saizi asubuhi, alafu hujanifanya kitu chochote kile. Ulikuja na mimi unifanye kama sanamu, mto au shuka. Kwa hiyo nia yako tu amke asubuhi useme hujanifanya kitu usinipe langu, si ndio? Haya, naomba huo mzigo sasa hivi.
Basi tulia.
Wewe wataja watu hapa, hela yangu atakuja kunipa mjumbe, si unanielewa? Tena usiniletee masiara. Ulivyolala hapa nimekupigia sachi, una hata 50. Tena we naondoka na godoro hili.
Kuwa mpole kidogo.
Hii biashara kaka. Hii biashara eh. Naomba hela yangu. Yaani kama leo una hela leo, utajua vizuri. Haya, naomba hela yangu. Tena nimekupiga sachi, una hata 100. Kwa hiyo naomba hela yangu sasa hivi.
Kuwa mpole. Kuhusu pesa nitakupatia, wala usiwe na wasiwasi. Pesa nitakupa. Pesa ipo kwenye mto. Mto huu ambao umeulalia wewe.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili. Onaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura.
Hii ni ndoa batili.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa.